Una ile free will, tunasemaje? Free will. Una uhuru kama vile Mungu alivyofanya nini? Alivyo huru. Mungu hawezi akalazimisha baraka kwako wala laana kwako. Utaamua wewe mwenyewe. Na ndio maana anasema ombeni mtafanya nini? Gongeni mtafanya nini? Pasipo kuomba hupewi. Na ndio maana Yesu akasema mavuno ni mengi, sio? Akasema mavuno ni mengi, ombeni Baba wa nini? Apeleke. Usipoomba hakuna kupelekwa. Usiposema Yesu niokoe, nisaidie, hakusaidii mpaka uamue wewe mwenyewe. Anasema nimesimama kwenye mlango wa moyo wako, ninagonga hodi, ninabisha, ukifungua nitafanya nini? Usipofungua haingii. Na wakishaingia pale wanafanya makao. Lakini hata kama wakifanya makao bado unahitaji ile free will, yani kujipimia wewe kiwango gani unataka kuendelea. Sasa asili ya dhambi imo, unaona. Alafu ngoja niwape siri kubwa sana. Naelewa? Hii asili ya dhambi ndani yetu ambayo inatutesa inakula, nayo inafanya nini? Ina chakula chake. Unaelewa? Inakula, ina chakula, inataka kuwa nourished, sio? Hebu utu wetu wa ndani unapataje rutuba? Utu wetu wa ndani ambacho ni nini? Neno la Mungu, sio? Na hii asili ya dhambi, ego, nayo ina chakula, sio? Nayo inarutubika, nayo inataka kushibishwa, unaona? Na inapokuwa na unajua asili ya dhambi is very intelligent, sio? Na inafanya alliance, inatengeneza, tunasemaje wale alliance, watu wanaofanya kazi pamoja, sawa? It has got an alliance, ina genge lake. Sasa asili ya dhambi inajua namna ya kufeed, inatafuta namna ya kula, ya kujinourish ili iweze kufanya nini? Kukomaa. Sasa inaleta mtu, sio? Anafika anakukwaza, unaelewa? Anafanya nini? Unapokwazika si unakasirika? Unapokasirika si unaanza kumshambulia yule? Unaposhambulia yule, ile asili yake ya dhambi inashiba. Na yako inafanya nini? Mkishambulia kama mapaka ya mwitu, unaona? Mnalishana alafu unatulia. Hapa nasema tumefanya nini? Unaelewa? Lakini ikishambulia, unaona, ukaignore. Si amekushambulia mtu, ukasamehe, ukapuuzia, ukapotezea, yani unapotezea kimya kimya na amani yako. Au ni kwa mfano kama vile mweu barabarani, sio? Unamwona ni mweu anaokota makopo, anatembea huku na kule, anakuja anasimama mbele yako anakuambia wewe ni mbwa. Sasa utafanyaje? Utakasirika? Utamjibu? Utafanya nini? Unapuuza tu, wala ukasiriki, unasonga unasema hajui huyu, sio? Hajui anachofanya nini? Ah, ni mweu anatakiwa msaada jamani. Tena unahurumia sana, sio? Sasa haya, mwingine anakuambia wewe ni mbwa, unapokea na unaanza kufanya nini? Kushambulia. Kwa hiyo mnalishana, mnalishana, mnalishana. Na kitu kinapokuwa, kinapokula, si ndio kinakizidi kukua? Ni sawa sawa wale mtu unafuga nyoka, alafu ina nyoka baadaye siku moja inakugeuka. Hiyo ni asili ya dhambi. Na ndio inayo sasa asili ya dhambi hiyo iliyo ndani yetu, unaelewa? Ikikubaliana na mawazo yako, umekwisha. Umekuwa mateka.
Your innermost, your inner man, ule ufalme wa Mungu ndani yako, ukikubaliana na mawazo yako umepona. Unaelewa? Umefanya nini? Sasa mahali gani pa kuchunga? Mahali gani pa kumonita? Unaona? Sikiliza kwa makini. Jinsi unavyowaza, unaelewa? Unavyowaza itasababisha jinsi ambavyo utajisikia. Hisia, sio? Na tunaposema hisia, kuna hisia chanya na hisia hasi. Sawa? Hisia hasi ndio kama vile hasira, sio? Wivu na vitu vya jinsi ya namna hiyo. Ndio hasi, ndio negative, sio? Eh? Hisia chanya is ni positive, sio? Njema. Ndio tunda la Roho. Sasa jinsi unavyowaza, mawazo yako yanasababisha jinsi unavyojisikia, sio? Na unavyojisikia automatically itasababisha jinsi ambavyo utatenda. Na unavyotenda ina shape ile character yako. Unaelewa? Sasa hatari ni kwamba unapowaza vibaya itatrigger hisia nini? Hisia mbaya. Unaona? Na sasa hizi hisia mbaya either hasira, chuki, woga, wasiwasi na kadhalika na nini, zile hisia ndani yako zinakuwa kama transmitter. Nani anaelewa transmitter? Transmitter. Kitu kinachotuma, ngoja nikwambie, Yeah.
Kitu kinatuma yani mawimbi au nguvu fulani.
Kinatuma mawimbi, nguvu fulani, kama vile ule mnara wa nini, ule mnara wa simu au wa radio unatuma hizo waves. Kwa wewe ukiwa hapa na receiver unafanya nini? Ukiwa na mobile phone yako unafanya nini? Unasikia, unapokea. Ina translate hizo transmission either kwa sauti au kwa picha. Sawa? So wewe pale unapokuwa na hizo hisia ndani yako unakuwa kama transmitter, yani unatoa mawimbi. Mawimbi ya nini? Ya kiroho. Na sasa haya mawimbi ya kiroho yanakwenda mbali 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 mno, mabilions ya miles kwa sekunde tu ta. Sasa yakienda yana attract, yani yanavutia vitu vya zile hisia zako zinavutia roho za namna hiyo. Unaelewa? Na sasa mawazo mabaya yanayoleta hisia nini? Hisia mbaya. Hiyo hisia mbaya tunaita is non-entity spiritual energy, yani ni nguvu ya kiroho ambayo sio nafsi lakini iko intelligent. Twende taratibu mnielewe. Nataka mnisikie kwa makini. Unajua kuna you are an entity, unaelewa? Pepo ni entity, ni nafsi ambayo ni entity, unaelewa? Mungu is an, Kristo ni entity, you are an entity. Lakini kuna nguvu ambayo inatoka ndani yako, ni nguvu ya kiroho ambayo aidha itakuwa ni kwa sababu ya mawazo chanya au mawazo hasi. Hii nguvu sio nafsi, lakini ina intelligence. Na itanisaidia. Yaani sio nafsi lakini ina intelligence. Ina akili, whatever. Ni nguvu ambayo sio nafsi lakini ina nini?
Ina akili. Sasa hiyo nguvu inayotoka aidha kwenye hasira, hiyo hasira, hiyo emotion ya hasira, emotion ya huzuni, wivu na kadhalika, zinapotoka ndani yako, hiyo nguvu ndiyo ambayo inalisha mashetani na mapepo. Wanahitaji hiyo kwa ajili ya kurutubika. Do you understand? Kwa ndio maana ukiwa na hasira, ukibaki na hiyo hasira zaidi ya masaa, dakika nusu saa, wewe umekwisha. Ukimaliza nayo siku nzima, ndio wengine wanakimbia kichaa, ndio wengine wanachukua mapanga naenda kuua watu, au anakuwa depression, anakuwa depressed. Unaelewa? Sasa unaona, na mashetani wanapokuchokonoa, wanapokorofisha namna hiyo, unakuwa wa hasira na hasira. Wataendelea kufanya hivyo kwa sababu wewe unawalisha, unawapatia faida. Sijui unaelewa ninachokuambia? Lakini kama unaonekana uwalishi, wanakupuuzia, hilo halina tusaidii bwana, liacheni, achana nalo hilo. Sasa hilo jamaa hilo liko so boring, hatulitaki sababu halina faida na nini na sisi. Lakini yule ambaye tayari yuko tayari kutoa chakula, wataendelea. Kwa hiyo ukitaka usisumbuliwe na mashetani shetani all the time. Ndio maana neno la Mungu linasema the joy of God is your strength. Hasira, sorry, furaha ya Mungu ndiyo nguvu yako. Unaelewa? Ngoja kuambie mfano. Unakumbuka yule mfalme wa Israeli? Yule mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Saul. Saulo, sio? Alikuwa ni mtu very handsome, sio? Mrefu, mzuri kabisa. Akachaguliwa mfalme, sio? Lakini sasa huyu mfalme, kwa sababu ingekuwa ni siku ya leo, tungeweza kusema huyu jamaa kwa sababu ya depression, sio? Anakuwa depressed, anachukua mikuki, anaanza kuchoma watu na kadhalika na nini, ndio? Huyu mfalme Saul alipokuwa anaingiliwa na mawazo mabaya, wale waandishi wa Biblia wakasema Roho wa Mungu alipomwijia nini? Saul akawa anakuwa ni mtu wa nini? Wa hasira sana, sio? Akiwapata hiyo hasira anataka kuua nani? Anataka kumuua David. Wasomaji wa Biblia tuko pamoja? Wazee wakakaa wakasema, sasa huyu mfalme tumsaidie namna gani? Wakasema hii roho hii chafu hii tuitafutie dawa, sio? Na dawa yake walioitafuta ni nini wazee wale? Wakasema tutafute mpiga gitaa, tutafute mpiga kinanda. Wakatembea Israeli nzima, wakampata kijana mmoja mdogo anaitwa David, ana miaka 17. Anajua kucheza nini? Gitaa yake vizuri, sio? Anajua kucheza keyboard. Wakamleta mbele ya nani? Mfalme alipokuwa roho chafu inapomuingia, roho chafu ilipokuwa inamuingia Saulo, David anachukua nini? Kinanda, anapiga, anaimba, mfalme akifurahi, roho chafu inakimbia. Sio? Inakufundisha nini? Eh?
Niwe na furaha muda wote.
Kuwa na furaha. The joy of God is your strength. Furaha ya Mungu ndiyo ngao yako. Amani ya Mungu ndiyo ngao yako. Hakuna kitu kikubwa duniani kama ile amani ya Mungu ndani yako. Zaidi ya yote, siku zote nasema above all else, I need your peace. Zaidi ya yote, e Mungu, ninahitaji amani yako. Zaidi ya magari, zaidi ya nyumba, zaidi ya chochote kile duniani, e Mungu, Nipe amani yako. Sasa hii energy unapoitoa, kama una wasiwasi juu ya watoto wako, watoto wangu sijui watakuwaje, wameenda shule, sijui atagongwa na gari. Naongea na nyinyi kwa sababu najua kuna wazazi wadogo wadogo wengi, sio? Wasiwasi ile, unapokuwa na wasiwasi juu ya watoto wako, unatuma wingu baya linawafunika, na hilo wingu litawaletea shida. Sababu nakwambia, unapowaza vibaya, unatoa ile energy ambayo sio nafsi, lakini na akili, itaenda itamfunika huyo mtu, aidha katika ubaya au katika wema. Unaelewa? Kwa hiyo chunga sana unachokiwaza. Mawazo yako yanaumba. Kwa hiyo tufanye nini sasa? Sio? Kwa dakika chache ninataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukajenga utakatifu ndani yako. Unajua utakatifu, utakatifu, utakatifu tunasema holiness, sio? Holiness imetoka katika neno ho. Unaelewa? Maana ho na Kitu kizima, wholeness, you know? Kizima. So holiness imetoka katika nini? Be whole. Sio? Uwe nini? Yaani usiwe tena mtu wa uliyekamilika, usiwe mtu wa kugawanyika. Sasa hii kugawanyika ndio inatuletea shida, sio? Sababu sasa asili mbili ndani zinafanya nini? Zinashindana, hauko tena mko, hauko mmoja. Mko wawili. Sasa wawili lazima mmoja afanye nini? Lazima mmoja afe. Mmoja awe hai. Na ndio maana Yesu, unasikia? Yesu Kristo, unaona? Alipokuja hapa duniani, sio? Akabambikizwa. Nadhani nikitumia hiki kitu utanielewa vizuri. Akabambikiziwa pu ego, sio? Ikabambikizwa ndani. Akabambikiziwa. Sawa? Akabambikiziwa hicho kinachoitwa nini? Hiyo ego. Sawa? Lakini neno la Mungu linasema siku zake katika hapa duniani alimlilia sana tena tena kwa machozi yule awezaye kufanya nini? Kumuokoa. Akabambikiziwa hiyo ego. Na siku zote anatembea hapa duniani, Yesu Kristo akaua hiyo ego ndani yake. Unanielewa? Ikafanya nini? Ikafa. Kama vile na wewe sasa unatakiwa hiyo ego iliyo ndani yako sema lazima ufe pamoja na nani? Lazima ufe pamoja na Kristo. Sasa ufe uwe nini? Kile kifo cha Kristo msalabani. Unaelewa? Ile Yesu alipowekwa pale msalabani kwa mwili wake, sio? Wakapiga, wakaua. Kile kifo cha mwili cha Kristo, it was a metaphor of death at a much deeper level. Ilikuwa ni so what's the metaphor? Ilikuwa ni lugha ya picha, exactly. Lugha ya picha ya kifo kilichotokea ndani, kifo katika level nyingine ya Kristo. Unaelewa? Kwa sababu otherwise katika maana halisi Kristo hana uwezo wa kufa. Sio? Mungu hawezi kufa. Kile walichoua ni nini?
Ni mwili, lakini roho yake silienda kufanya kazi nyingine bana, si mnajua? Sasa ile death pale kwenye cross ilikuwa ni picha ya kifo cha ndani. Mnaelewa? Ile ego ndio kama asili ya dhambi. Ego ni asili ya dhambi. Maana ndio maana Yesu Kristo wakati wanapiga alilaani. Unaelewa? Alilaani? Hapana. Wakati wanampiga mijeredi, wakati wanaenda kumkamata, sio? Petro akasema no, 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 mimi napigana, sio? Petro akachukua panga akakata askari. Yesu akasema hapana, usifanye hivyo. Akachukua sikio la askari akafanya nini? Akalipachika. Akamwambia Peter, hapana, ukiua kwa upanga utauawa kwa nini? Wale waliokuwa wanampiga wanatukana, akawasamehe, akasema Baba wasamehe, kwa sababu hawajui wafanya nini, hawajui watendalo. Hakulipiza nini? Kwa sababu ego, ile asili ya dhambi ndani yake ilikuwa imefanya nini? Imekufa. Sasa wakati amekufa, mwili wake umefanya nini? Wakati mwili wake umekufa, akatoka ndani ya mwili wake, shetani aliweza kumdai? Shetani hakuwa na uwezo wa kumshikilia. Badala yake akaenda kufanya mission tofauti, roho yake. Lakini je, yule rafiki ya Mungu, Mungu alikuwa na rafiki yake, na yule rafiki yake alikuwa ni rafiki ya Mungu kweli kweli, sio mchezo. Na mnajua alikuwa anaitwa nani? Nani anamjua rafiki ya Mungu? Musa. Yeye alikuwa rafiki ya Mungu kweli kweli, sio? Wanaongea na Mungu live. Live. Yeye alivyokufa, si matata yalitokea? Yalitokea matata kidogo makubwa. Shetani alikwenda anasema no, haiwezekani, huyu ni nini? Ni wangu, kwa sababu alikuwa na mashitaka juu yake. Lakini Yesu akasema, oh, Mungu wa dunia hii anakuja, sio? Lakini hana neno juu yangu. Je, wewe unaweza ukasema Mungu wa dunia hii anakuja na hana neno juu yangu? Usijidanganye, kuacha pombe tu haikuqualify kwenda mbinguni. Usijidanganye ndugu yangu, kuacha zinaa tu haikuqualify kwenda kwa Mungu. Usijidanganye. Lazima uungu ndani yako ujengeke.
Haleluya Bwana.
Zile sifa za Mungu ndani yako ndizo zitakufanya uende kwa Mungu na ukae karibu naye. Kunena kwa lugha hakutakusaidia. Kutenda miujiza hakutakusaidia. Ni ile kufanana naye. Hiyo tu. Utakatifu, utakatifu, ufufuo na wokovu ni kitu hiki, ni lugha hii. Nao unajifunua kama amani, furaha, uvumilivu usio na mateso, utu wema, fadhila, msamaha. Unajifunua kama tunda la Roho. Na ndio maana Paulo anakuambia wale waendao katika hiyo wako juu ya nini? Dhambi, mauti ni kitu kimoja, nayo yanajifunua kama hasira, chuki, wivu, resentment, guilt, shame, worry na kadhalika, na mambo ya jinsi. Ndivyo hivyo ambavyo dhambi inafanya nini?
Ndivyo inavyojifunua. Kwa hiyo ndio lazima uiue. Unaelewa? Unajua tunasema kuna zile benchmark ambayo Mungu anatumia kupima mafanikio ya mtu. Unaelewa? Benchmark ambazo Mungu anapima kuangalia mafanikio ya mtu. Mafanikio kwa Mungu yanapimwa kwa jinsi ambavyo tunda la Roho limejifunua kutoka ndani yako. Hayo ndio mafanikio kwa Mungu. Mafanikio kwa Mungu hayapimwi kwa vitu vya kidunia. Sio magari, sio majumba, sio nini. Na unapokuwa na utakatifu na jinsi unavyojifunua, unaona. Hebu nikuulize kitu kimoja. Nakuuliza tu kitu kimoja. Mimi nimekuwa mchungaji miaka mingi sana. Miaka mingi nimekuwa mchungaji. Nimeshughulikia kesi za namna nyingi. Kesi za wachungaji, kesi za nani, kesi za watoto wangu wenyewe. Muongo, sio? Na yule mtu mwenye chuki, chuki kabisa kabisa, ana chuki ndani. Muongo, mtu mwenye chuki na wivu na msherati, nani anaweza kupasua kanisa? Mnijibu wachungaji. Nani? Muongo mwenye chuki anapasua kanisa asubuhi, analeta vita nchi nzima kuliko nini? Mwasherati. Yeye aliyetenda ametenda uasherati, ametenda juu dhambi juu ya nafsi yake mwenyewe, na atavuna yeye uovu wake yeye mwenyewe, sio? Lakini muongo anasambaza nchi nzima, anasambaza taifa zima, anawaga damu. Sasa ndio wakati mwingine kunakuwa na askari, sio? Anaenda kukamata wale watu wanachukua pochi, wanaitwa nini? Vibaka, pickpocket, anavizia pochi, anachukua, anakimbia. Lakini anapoenda yule mwizi wa silaha, anamfanya nini? Anamkumbatia, sio? Utakatifu wako lazima ujengeke kutoka katika kiwango cha mambo ya chini kwenda kiwango cha mambo ya nini? Ya juu. Lazima vyote viende kwa pamoja. Usione kwamba umeacha uasherati, umeacha pombe, umeacha nini, lakini hivyo vitu vilivyo vinamfanya shetani kuwa na sifa ya shetani vimo ndani yako. Utashambuliwa. Hebu tuangalie sifa za shetani. Kitu gani kinamfanya shetani kuwa shetani? Vitu gani vinamfanya huyu kwamba huyu ni shetani? Sifa zake ni zipi? Sio? Sifa za shetani si ni chuki, sio? Si ni hasira, si ni uchungu, si ni wivu, si ni aibu, si ni huzuni. Na sifa za Mungu zinamfanya yeye kuwa Mungu ni zipi? Hizo ndio sifa za nani? Alafu Mungu ana sifa zingine ambazo zile ni zake. Hizi zingine ametuambukiza, sio? Zile anajua kila kitu. Yuko mahali pote kwa wakati wote na ana nguvu zote. Unaelewa? Na hizo nazo vile vile anatuambukiza taratibu hadi nini? Taratibu. Kwa hiyo utakatifu wenu upande.
Kwa sababu mmebakiza ule utakatifu wa level ya chini wa mambo ya kimwili. Unaelewa? Utakatifu wa mambo ya nini? Ya kimwili, mmebakia hapo hapo. Mmekamatilia, mmebakia hapo hapo. Usilewe, usizini, basi. Usiibe. Umekamata hayo na umebaki nayo hapo hapo, huku shetani umemfungulia njia nyingine. Kwa hiyo mchawi akienda, mtu mganga wa kienyeji akienda kwenye ramli akipiga na kutumia mapepo yanakuingia. Sio? Kwa sababu milango uko wazi. Una ilizi ya shetani. Na wakwaza jamani, kwamba una ilizi ya shetani. Si unajua ilizi, mwingine anaenda kwa mganga wa kienyeji anashonewa, sio? Anavaa kiunoni, mwingine anavaa shingoni, mwingine anavaa mkononi, sio? Ni mali yake. Sasa na wewe shetani akiangalia ndani yake, akiona mizigo yake ndani yako, sema huyu ni wangu tu. Ni wangu tu. Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Tupande, tupande, tupande kiwango. Unajua mimi sihangaiki sana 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 siku hizi. Unaona? Miaka ya nyuma ilikuwa kama nikitaka kwenda kuhubiri nitatumia muda mrefu kuomba, sio? Kusoma, nitaomba Mungu nipe hiki, nipe hiki, sio? Najiandaa. Siku hizi nishaweka mbali. Nishaweka mbali. Najua nikisimama tu nitapewa. Sasa niende kutafuta ya nini? Ule utayari wa Kristo ndio it matters, sio? Najua kila mahali niendapo Mungu yuko pamoja nami. Napoteleza tu sitaki kukaa huko. Na nikiteleza, nikikosa amani tu siku hiyo nitakaposhambuliwa hakuna mfano. Lakini kama na amani yangu, natumia muda mchache kuomba, kumshukuru Mungu. Nalala usingizi wangu vizuri, tena hakuna kushambuliwa wala hakuna nini. Lakini ole niingie kitandani na nini? Na chuki au hasira. Huu siku hakuna kulala. Unaelewa? Kwa hiyo nikajifunza msamaha. Na kufundisha msamaha mimi ilikuja kwa style yake. Ilikuja kwa style nini? Style yake nakwambia. Wakati niliondoka hapa mwaka 90, nikaleta mke wangu mwaka 90 akaja UK, nikasema hivi, watoto wangu wamekuja UK, mke wangu amekuja, mimi na Tanzania na wale watu nilioacha huko, especially ilikuwa mama yangu na ndugu zangu, nikasema ninakata mawasiliano, sitaki kuwasikia kamwe. Kwa sababu ya hasira, unanielewa? Yale mambo walikuwa wamefanya nini? Wale mambo walikuwa wamenifanyia. Mambo walikuwa wamenifanyia. Yalikuwa nikiyakumbuka na kama moyo wangu unafanya nini? Unapigwa mishale ndani. Sitaki kwenda kuyarudia kwa sababu yalikuwa yanaumiza. Basi mimi nikakaa kimya nikasema nimekata. Unaona? Lakini ndani yangu na sitaki hata kuona picha zao. Sitaki hata, kwa sababu nikiona picha nakumbuka. Unaelewa? Sasa na wakati huu nimeenda nimewekewa mafuta na ni mchungaji, sio? Nimewekewa mafuta, wameniombea mchungaji. Hey, nahubiri. Kukawa na shida. Nikaamua kufunga na nini? Na kuomba. Funga na kuomba. Wiki ya kwanza naona ndio mambo yanazidi kuwa nini? Magumu. Wiki ya pili mambo yanazidi kuwa nini? Wiki ya tatu ilivyoanza, Kijana mmoja alikuwa anatokea Ivory Coast kule Afrika ya Magharibi. Wao wanaongea Kifaransa. Kiingereza chake cha wasiwasi, hajui vizuri. Huyo kijana alikuwa ni kama nabii. Ana roho wa Mungu ndani yake. Akanifuata. Akaniambia, Bwana, Roho Mtakatifu ameniambia hivi, samehe mama yako, samehe ndugu yako na ndugu zako. Nikajitahidi kwamba nawasamehe, nikashindwa. Nikaendelea kuomba, sio? Funga na kuomba. Sasa wakati tulipofika huko Uingereza hizo siku, nikatafuta kazi. Nilikuwa natafuta kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ni kulinda usiku. Nakaa kwenye sehemu, kwenye reception, tunalinda usiku. Vizuri tu, sehemu nzuri kabisa, reception nzuri, tunakaa. Ikifika kwenye saa 8, saa 9 naanza maombi. You know? Nimefika saa 8, saa 9 nimeanza maombi. Nimeomba, nimeomba, nimeomba. Kwenye majira ya saa 9 hapo kwenye kwenda saa 10 nilisikia linapigwa kama radi. Nikaanguka chini, po. Mwili nikaona ninatoka ndani ya mwili. Yaani ghafla nimetoka ndani ya mwili. Naona mwili wangu umesimama wapi? Mwili wangu umelala hapo chini. Ghafla mahali kwa nilipasukia paka pu. Likaanza kuzama kwenda sehemu ambayo sijui. Sasa wakati nazama nalia, unaona? Nalia, nalia na kwa jina. Sasa nilipokuwa naita kwa jina la Yesu, ndio speed ya kwenda huko chini kwa nini? Inakuwa kali zaidi. Nikakumbuka sema, Mungu wangu nisamee, nisamee. Ninatubu hii hali ya hasira na kutokusamehe. Nikarushwa juu kama umeme. Simu yangu ilikuwa pale chini. Nikaingilia kama kwa hivi. Nikatumia kama nusu saa hivi kuja kupata nguvu vizuri na kusimama. Nilitoka hapo. Ile saa 2, saa 1:30 asubuhi alipokuja mtu wa kunibadilisha shift, tukabadilishana vizuri. Nikamkabidhi jengo. Nikachukua begi langu, nikaenda, nilikuwa nafanya kazi usiku, asubuhi naenda chuoni. Nikafika huko nikaomba, nikachukua, nikaenda nikanunua wakati simu ilikuwa ni shida. Ili upige simu kutoka wapi? Labda London. Kuja huku. Hiyo ni kitu muujiza huo. Kwa sababu utaenda na mashilingi, au kama unaweza kupiga direct utaenda nayo. Unapiga pale London, ana connect operator, ana connect operator wa Dar. Sio? Operator wa Dar ana connect na operator wa Mwanza. Operator wa Mwanza ana connect na operator wa Musoma. Chain hiyo. Hakuna mobile. Hata hizo simu zenyewe nayo ilikuwa ni shida. Mkienda, mnaenda posta, mnapiga mstari mwingi sana ili kupiga simu kuja wapi? Kuja hata Mwanza tu, kutoka Musoma kupiga kuja Mwanza, simu mlikuwa mnajipanga mstari posta. Na wakati wale wafanyakazi wa posta, wale telephone operator walikuwa kama miungu wadogo. Huko mtaani ni chai tupu. Mobile phone hakuna. Wakati kulikuwa na bahasha unaenda inaitwa Airphone. Unazikumbuka Airphone? Airphone. Unaenda nunua Airphone. Imeishalipiwa kabisa. Basi unapiga gundi huku na huku na huku. Unaandika alafu unapiga gundi. Nikaenda nikanunua Airphone. Nikaandika barua nzuri kabisa kwa mama. You know? Japo alinikosea mimi ndio nikashuka. Nikaandika barua nzuri, nikanunua na zawadi, nikafunga, nikaenda nikapost. Nilipo post nikasikia kama kitu kinakuwa nini? Kitu kinakuwa released. Yale nilikuwa nafungia kuomba juma hilo hilo yote yalijibiwa. Nikajifunza. Kumbe chuki ndio matunda yake haya. Kuanzia siku hiyo nikasema mimi na chuki no. Wamenifanyia watu mabaya, ubaya mwingi sana. Mwingi kabisa kabisa. Mwingi kabisa, yani nikafanyiwa baadaye miaka michache baadaye nilifanyiwa ubaya mwingi.
Watu wakanilisha sumu kuniua, wakafanya nini, nikafanywa ubaya ambao itanichukua muda kueleza kama nitakueleza. Lakini sikuruhusu chuki ingie ndani ya nini? Ingie ndani ya moyo wangu. Sasa nayazungumza haya kwa nini? Ili utoke mahali ulipo. Nilikuwa hivyo kama ulivyo wewe. Nimeokoka, nazungumza kwa lugha, nafanya karama za kiroho, na zaidi ya yote ni mchungaji. Lakini kuzimu karibu nasi. Ndio Yesu akasema usipomsamehe ndugu yako basi naye Mungu atafanya nini? Hutasamehewa. Kwa hiyo unaposamehe mwingine umfanyii yeye upendo, umfanyie nini? Fadhila, sio? Unajifanyia wewe mwenyewe. Sasa ndugu zangu, lazima tufocus kama vile Mungu alivyotupatia rehema, tuwarehemu na wengine, kama vile Mungu alivyotupatia uwezo ukayashinda haya ya dunia ya kimwili, unakuwa na maisha bora zaidi, sio? Maisha, quality ya maisha yako yanakuwa ni bora. You know? Kama si mimi kabla sijaokoka nilikuwa mpiga maji, nilikuwa nakunywa pombe kweli kweli. Nilikuwa mlevi. Unasikia ulevi? Mpiga maji. Nilikuwa mpiga maji, mpiga maji kweli kweli. Na kabla sijaacha kazi na kwenda kufanya biashara, kabla sijaondoka kwenda Ulaya, nilikuwa ni mwalimu mkuu kwenye shule pale Bunda. Kuna shule pale Bunda inaitwa Baridi. Nilikuwa mwalimu mkuu kwenye hiyo shule. Nikawa nimekuwa mlevi. Mlevi kabisa kabisa, mlevi. Na sasa nyakati hizo kuwa mwalimu mkuu siku hizi, nyakati hizo ilikuwa ni privilege. Kwa sababu siku hizo mtu akimaliza darasa la 7 lazima upotee uende huko ukalime tu. Ndio. Sasa na sasa ile shule nilikuwa nikifundisha ilikuwa ni kama namba 2 kwa mkoa mzima kwa kutoa watoto kila mwaka. Sasa ukumbuke sasa hiyo shule mbuzi ni nyingi tu zitakuja, na kuku na zawadi za kila namna. Ikawa sasa nimekuwa mlevi. Mama anakuja asubuhi, analia. Kwani nilikuweza kusikia? Niliweza kusikia. Haya, wakaenda huko wakajipanga panga na ndugu wengine wakafanya mbinu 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 mbinu. Na siku moja nimeenda tu shuleni na kukuta barua imekuja kwamba umehamishiwa kwenda wilaya ya Tarime. Hey, nimetoka wapi tena? Sasa nikawa sina ujanja. Nikaenda wapi? Nikaenda Tarime. Sasa kufika kule Tarime walimu mkuu hakuna. Niko mwalimu wa kawaida sasa. Na nimezoea maisha ya walimu mkuu wa pesa extra nini. Sasa hakuna tena. Mke wangu alikuwa anafanya kazi benki. Niko Tarime sasa. Pesa za kulewa hamna. Lakini hata hivyo, kwa sababu ukishakuwa unakunywa pombe marafiki wanakuwa wengi, unaona? Marafiki wengi. Na huko sasa, na huko tena wajomba zangu wako huko, unaona? Haikuchukua muda tukawa tayari nimeshakuwa mwenyeji, tumekuwa na kikundi chetu sasa tumekiita Mario Club. Mario Club, kikundi cha ulevi. Kipo kitaenda wapi? Sasa siku moja. Sasa ni Bahati nzuri nikapata nyumba ilikuwa shuleni. Na hiyo shule ilikuwa pale pale Tarime mjini tu, mjini pale chini inaitwa Nyamisangura kama mnaofahamu Tarime. Hapo. Wakina mchungaji Bernard usiku walikuwa anasalia hapo wapi? Hapo hapo kwenye shule ya nani ya Nyamisangura. Tarime. Wakina Magubo. Wakina Mwalimu Magubo, wakina Bishop Maswi. Sasa siku moja nimekwenda kupiga maji na wenzangu. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tulikuwa tumefunga shule. Ijumaa. Nimekwenda nimelewa saa 11 sasa narudi. Sasa siku ya Ijumaa kulikuwa na wamama wanaimba kwaya, yani kwenye fellowship ibada ya Ijumaa. Walikuwa kwa wamama sasa wamekusanyika. Sasa nyumba yangu ni jirani kama pale. Wao wanaimbia hapa. Nikasema hii kelele inaniudhi. Sasa nakwenda kuwafukuza niwatoe mule. Nikaingia mlangoni kama pale. Pale. Nilipoingia tu baada ya kuwafuruga nikaanguka chini. Nikapiga mdomo kwenye nini? Kwenye, lakini meno hayakutoka. Ndio kitu cha ajabu. Wale wamama wakanikusanyikia, sio? Nikanyanyua mikono nikasema mfanye nini? Mniombee. Wale wamama wakaniombea. Wale wamama wakaniombea. Wakaniombea, baadaye wakanisindikiza, moyo wamenishika mkono kushoto kulia mpaka nyumbani. Basi wenzangu huko sasa wamekaa wanaangalia sinema. Nikaingia kulala. Nikaingia kulala. Unasikia? Nikaingia kulala sasa, hiyo kwenye 12 nimeingia kulala. Nimelala kwenye saa 6 hivi za usiku, saa 7 pombe zikafanya nini? Pombe zikaisha. Hey! Nilikuwa na amani ambayo mpaka leo hii naitafuta, sijawahi kuipata. Hivi nikasema nimekuwaje? Yaani amani. Na siku hizo Tarime ilikuwa ni kama uwanja wa vita. Watu wanakata kata mapanga siku hizo. Ukai na kitu ndani. Watafata wenyewe, unaona? Sasa siogopi chochote, niko na amani ya ajabu. Nikalala mpaka asubuhi. Kwenye saa 5, saa 5 wenzangu wakaja. Twende bwana. Nikasema leo sijisikii vizuri. Mniache tu nyumbani, nasikia kama na homa. Hiyo ni Jumamosi. Saa 9 hivi kwenda saa 10 wale wa mama hao wamefika. Sasa mwalimu karibu, isuna hii bado iko hapo tu uje. Uje tu kesho. Akasema nitakuja. Basi kesho yake kweli nikaenda mwenyewe, si jirani tu nikaingia. Mchungaji usiku Bernard, mnamfahamu? Mnamfahamu Bernard usiku? Mnamfahamu? Hamfahamu hao wengine? Bernard usiku, mchungaji wetu siku hizo. Akaniongoza tena kwenye sala mpya ya toba. Lakini sikuwa nimeungama jana, unaona. Mungu aliniokoa mimi nikiwa mlevi nganga nganga. Sikuhubiriwa na mtu. Basi siku mbili mbele nilikuwa nimelala. Yesu akanitokea. Akaniambia mambo. Akaniambia unaona baba yako mambo aliyopitia? Akasema nayajua. Unaona mambo anayopitia? Akasema nayaona. Basi akasema ukifuata hiyo njia utayapitia na utateseka sana. Nikaona maono mengine.
Nikajua kumbe Yesu hawa wanaozungumzia yupo kumbe. Kumbe sio nini? Sio nadharia. Huyu Yesu yupo. Anyway, haikuchukua siku nyingi. Haikuchukua siku nyingi. Kama baada ya miezi 6 hivi 7 baba yangu akafariki. Nikawa nimeenda kijijini kwetu sasa, Kinesi. Ni karibu tuna Musoma mjini. Wazee wa kanisa la Kisabato wakanifuata. Sababu baba alikuwa ni Msabato. Wao walikuwa ni Wasabato wa dini. Wakanifuata wakasema, sasa bana lazima urudi Usabato. Kwa sababu huko utapotea. Huko utaenda kuchomwa na Mungu. Ningekuwa kama Yesu hakunitokea, ningeweza kurudi kabisa. Sababu hata hivyo sekondari sisi tulisomeshwa kwenye seminari ya Kisabato Kenya miaka hiyo. Ulikuwa unalipa school fees hapa Tanzania, either Bumangi au somewhere kule Busego au nani, unaenda kusoma Kenya. Ningekuwa nimerudi. Kwa ndivyo Mungu mimi alivyonitoa kwenye jalala, ndivyo Mungu alivyoniokoa. Sikuokoa kwa kuhubiriwa na mtu. Kwa hiyo utawezaje kujenga huu utakatifu? Utawezaje kujenga? Wale waliompokea amewapatia uwezo wa kufanyika nini? Kufanyika, uwezo wa kufanyika. Kumpokea Yesu inakuwa imekuweka kwenye kama darasa la kwanza. Imekuweka darasa la ngapi? Sasa jinsi utii wako utakavyokuwa nao utakupeleka darasa la pili, darasa la tatu mpaka university. Umeelewa? Kama ningepata mtu wa kunifundisha haya huko, ningekuwa mbali. Lakini sasa waliokuwa wanatufundisha walikuwa ni machachari. Kuna mwinjilisti mmoja siku moja, unaona, alikuwa anaitwa Patrick Malo. Nani anamkumbuka? Nani anaweza kaona Patrick Malo? Hakuna anayemkumbuka. Wewe unamfahamu Patrick Malo? Unamfahamu mchungaji? Huyo alikuwa matata sana. Patrick Malo. Akatuita kutuombea Roho Mtakatifu. Kutuombea Roho Mtakatifu. Tukajipanga mbele. Akatuwekea mikono, hakuna kunena kwa lugha. Akasema Yesu akija leo hamuendi popote. Hey! Hamwendi. Hamwendi kwa lugha, hamwendi. Mtajaribu kwenda tu, mnaruka, mnaanguka chini. Hey, tukajajiwa hofu. Nikasikia mtu mmoja, mhubiri mmoja amekuja, anaitwa Roy Daman, amekuja Kenya, Nairobi. Nikaenda mmoja, nikakata passport ya haraka haraka hizo za karatasi zile. Nikakata mara moja, nikaingia basi asubuhi pale tayari Isirani. Usiku kucha nikaingia Nairobi. Jioni kwenye conference center nipo. Naenda kutafuta Roho Mtakatifu. Nikarudi Tarime bila Roho Mtakatifu. Hey. Hey, sasa mimi nasema nisipojazwa Roho Mtakatifu twende mbinguni. Kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani yangu already. Kunena kwa lugha ni bonus tu, sio bwana? Unapata karama nyingi zaidi. Sasa twende taratibu. Nachokupatia leo hakina uthamani. Utawezaje sasa kujenga utakatifu ndani mwako? Mchungaji, naona kondoo wamechoka. Nimalizie. Mungu akikusaidia unipatie nafasi nimalize kipande hiki kilichobaki. Nimalizie kipande kilichobaki. Kwa sababu Tatizo limefahamika, sio? Lakini jawabu bado. Na hilo jawabu, I'm sure Mungu akupatia nafasi, unaweza ukaandaa nikaja nikamalizia hiki, kwa sababu nasikia hukumu ndani yangu kama sitamaliza. Ni sawasawa kuwaacha watu hewani. Kwa kama itakupendeza, kwa jina la Yesu, nyanyua mikono yako juu. Sema kutoka ndani ya moyo wako, Bwana wangu Yesu, leo nafungua moyo wangu, nibatize kwa moto.